Moja ambayo itakuwa magharibi.
Na tukisalia pwani ya Kenya ni kuwa wakazi wa Taita Taveta wameendeleza vita dhidi ya janga la korona kwa kujitolea kufanya hamasa vijijini na pia kubuni mbinu mbalimbali za kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Hata hivyo, wakazi kutoka mashinani bado wanasema wanahitaji elimu zaidi, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Hezron Kimari kutoka Mwatate.
Naam, shukrani sana. Kwa hivi sasa niko katika eneo bunge la Mwatate katika kijiji cha Bura katika kaunti hii ya Taita Taveta, na katika masuala ya kuhakikisha kwamba wananchi wa kaunti hii wanapigana na janga hili la korona, wananchi kadhaa wameonekana kujitolea kutumia fedha zao wenyewe kwenda mashinani kuhamasisha jamii kuhusiana na swala zima hili la korona. Na hivi sasa nitakuwa nataka kujiunga na mmoja wao ambaye anatoka maeneo ya Bura atueleze zaidi kuhusiana na janga hili la korona na bidii yake, ile shughuli ambazo wanazofanya katika jamii kuhakikisha kwamba pengine janga hili la korona halitaweza kuathiri wananchi wa maeneo haya.
Kwa majina yangu naitwa Paul Terer. Mimi ni Principal Manager mnamo Vocational Training Center. Baada ya ugonjwa huu na ile sheria ya serikali ya kufunga shule zifungwe na makanisa yafungwe, mimi nikakaa siendi kazini, na Jumapili siendi kuhubiri neno la Mungu. Kwanza kabisa hii ugonjwa ikawa ni ugonjwa ambao imetutatiza sana. So nikaona ya kwamba nikitumia njia hii ya kutangaza, mimi naenda ndani kabisa vijijini, kwa sababu hii gari ni ndogo. Ninaingia mpaka ndani kabisa vijijini na kuwatangazia hii kitu, kwa sababu kitu ilinikujia kichwa nilipoona watu wengi wamekufa pale USA na Italy. Nikaona ya kwamba afadhali watu wetu kabla wajafa, wacha niwaambie, kabla mimi sijafa, wacha niwaeleze ujumbe huu. Hiyo ndio kitu ambayo ilinisukuma nipate kuwaeleza ya kwamba huu ugonjwa ni hatari sana, na nikaanza kuweka mafuta kwa gari yangu na nikafunga vyombo. Na vile vile nikakaa kidogo pia nikaona kwa sababu hata nikifa ninaweza acha hii gari, nikaamua kuiandika kabisa, nikaibrand kabisa hii gari, ili mahali nikifika watu kama hawatasikia sauti, hata nikiwa nimepark mahali wanaweza waangalia na wakasoma. Na vile vile kwa hiyo maandishi tumeandika kwa Kiswahili na vile vile tukaandika kwa Kitaita kidogo, ili watu wapate kuielewa kabisa. Hata wakati ninasunguka tunasunguka tukitangaza kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kitaita ambayo inaeleweka barabara na watu ama wakaaji wa sehemu hii.
Sababu kubwa kuja na hii project ni kwamba niliona jinsi korona inavyosambaa kwa wingi na unaweza kuta inabebwa labda kwa mkono, mtu aje ashike tapu, akishatoka bado anaacha, kuna virusi huwa vinabaki hapo. So nikaamua kuja na mashini ambayo hamna haja ya kushika. Yaani ukisha nawa tu mikono wewe unaenda zako, huwezi kuwa na hizo germs hizo, utabaki ukiwa safe. Alafu kitu kingine kilichonisukuma sana kuweka hii ya sensor, nilikuwa nafikiria kutengeneza ile ya kukanyaga na mguu, yani ilikuwa kwenye process but tukaiacha. Nikaangalia kuna watu kama viwete hivi wenye wanatembea na wheelchair, so hakuna venye wanaweza wakaitumia kaenda kapress, so nikaletea kitu yenye wanakanyaga tu na kuendelea tu bila hata kukanyaga huko chini, kutumia hizo masensors hizo zitadictate mikono. Yani lengo langu kuu kabisa nilikuwa na, yani ningesikia raha kama ingemfikia President Uhuru aitumie, ambayo nitakuwa nimempea for free, yani aitumie yeye, alafu ndo wananchi wake waweze kubenefit kwa wao wengine.
Na vile vile tumeweza kufurahia kupitia kijana huyu kwa kuweza kututengenezea kifaa ambacho pia vile vile kinaweza kuzuia usambazaji wa coronavirus. Kwa vile ni kweli serikali inasema tunawe mikono, lakini changamoto ambayo tunayopitia ni kwamba unavonawa mkono ukimaliza ama wakati unaenda kufungua ile bomba, huenda ukabakisha vile viini kwa ile bomba. Kwa hivyo ni vinginevyo pia unaweza kuta mtu anaweza ambukizwa virusi vya korona hata baada ya kuosha mikono. Lakini kupitia kifaa hichi ambacho hakihusishi na mahali popote mtu kuweza kushika, basi tuna hakika kama serikali ya kaunti, kama serikali ya kitaifa, endapo wataenda kukubaliana na jambo hili, tuna hakika pia tunaweza kupunguza asilimia kadhaa ya usambazaji wa gonjwa hili la korona. Kwa hivyo ni vizuri, tumeona wengi wameweza kuhusishwa ambao wako na njia bunifu. Kuna wale wanatengeneza ventilators wa Kenyatta University, tumeona wamechukuliwa na serikali. Kuna baadhi ya wale pia tumeona wanatengeneza face mask, wamepewa tenda kupitia kule kwa Kitui EPZ. Pia tuna huyu kijana wetu ambaye anatoka Taveta Sub County na sehemu ya Chala Ward. Pia vile vile tuna hakika kijana huyu akipewa support na serikali, Huenda akatoa vitu hivi ama vifaa hivi vya kuosha mkono kwa wingi na kuhakikisha kwamba basi tumeweza kupunguza janga hili la kusambaza ugonjwa wa korona.
Kwangu mimi, kwa hii janga ya korona vile inahangaisha wananchi, naona kwa ubunifu kama huu hapa wa chombo ambacho mtu aweze kukigusa, kina sensi, ukitaka kinakuwekea sabuni chenyewe, na tena ukimaliza kuweka sabuni ukishukisha chini maji yanatoka yenyewe. Mfereji una sense inatoa maji yenyewe. Sasa inaweza kupunguza sana uenezaji wa korona, kwa vile kama zile mfereji zingine mtu inambidi ashike, mwingine pia anakuja anashika, hujui ametoka wapi.
Kitu ambacho tulikuwa tunaomba angalau watembelee vijijini, wajue kuosha mkono vizuri. Wengine wanaweka tu ni mkebe, hata ukifika nyumbani unashangaa ni kitu gani ambacho kimewekwa, hawatumii. Na kama tungekuwa na kuhamasishwa, yani wazunguke wafundishe watu, wangeelewa vizuri. Lingine ni kwamba hata watu wanapopita barabarani, wanaotoka vijijini huko ndani ndani, hawajui hata kuvaa barakoa. Wanapita mpaka mwambie kwani nini, hata ukipita anakucheka kwanza, anasema ai, kwani nini hiyo? Kwani imekuwa ni ugonjwa ambao unakuua watu? Sasa tunaomba wazunguke, wahamasishwe na vijiji.
Naam, shukrani sana. Kama tulivyosikia, hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi katika sehemu hii ya kaunti ya Taita Taveta kutoka masehemu mbalimbali ambao wanatumia fedha zao na ujuzi wao kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhamasisha wananchi mashinani umuhimu ama athari za gonjwa hili la korona. Pia kuna kijana mmoja ambaye anaonekana pia ameweza kubuni kifaa chake kuona kuweza kuosha mikono chenyewe kwa ajili ya kusaidia zaidi wananchi wa kaunti hii ya Taita Taveta, ikiwa tu ni baadhi ya mbinu mbalimbali za wananchi wenyewe kuhakikisha kwamba wanaweza kusaidiana, kuhakikisha kwamba wanasaidia pia serikali kuweza kupigana na janga hili la korona ambalo kwa hivi sasa linaonekana limetishia ulimwengu mzima. Nikiripotia KTN News.